Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, e bwana, ni wasaa mwingine ambao tumekutana hapa hapa kwenye channel yako ya kijanja kabisa. Unaowaona mbele yako ni wanamuziki wa kongwe Tanzania ambao walipeperusha bendera muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wazee kwema?
Safi sana, mambo vipi?
Domo.
Pua.
Pua. Igala.
Nak nak keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili tuachie moja Domokaya Ferro. Nak nak sema eh baba.
Dojo dojo.
Eh baba, kama kawaida Mandavaku ni mule mule napoingilia mwanga kone kone ukuta. Sha. Sha.
Naona unyama.
Unyama mwingi mwanangu.
Madini yapo?
Ah, kama kawaida unajua ng'ombe zeki maini wanakwambia. Eh baba, sisi tuko vizuri. Wamandavako kama kawaida siku zote mabanjo, voko.
Sawa, bwana Domo, kumekuwa na tetesi kwamba wasanii wa zamani mlifanya muziki kama starehe, hamjafanya muziki kama biashara tunavyoona vijana wa sasa.
Sasa wewe kwenye kutengeneza mazingira mazuri ya leo ni starehe kweli? Watu walipigania hili leo mazingira yawezekane watu kupata pesa, kuweza kusupport familia zao kupitia hii sanaa. Hamna mtu ambaye amefanya starehe. Sana sana nilikuwa nasema unakuta kuna watu wameimba muziki, sisi tumeimba muziki sana nyingi mingi mingi mingi, miaka nenda. Nyimbo yako au nyimbo yetu ipo kwenye channel ya mtu mwingine. Sisi kwa sababu tu tumechelewa kuamka kujua digital inafanyaje kazi au how do you sell your music into digital platform. Ni hivyo. Watu wengine wako wajanja, kuna watu wameendesha magari mjini, wamejenga majumba kupitia kazi za watu wengine. Leo hii utamlaumu msanii kwa kumuona kama hana kitu, wakati kumbe chake anachostahili kupata kwa kuimba, kwa kutumia sanaa yake, wanafaidika ni watu wengine. Pirates ambayo kama sasa hivi ni zoezi limeshindikanaga mambo ya pirates. So tunajitahidi kwa uwezo wetu kupambana na dunia sasa ilipofikia ni pazuri. Mtu anaweza kamonita kazi zake moja kwa moja, unaweka nyimbo zako kwenye Audiomack hizo Spotify na nini, unaweza ukamonita ngoma zako moja kwa moja. Lakini pia tunajitahidi kupambana na hizi pirates kwa taratibu, kwa maana ya kwamba watu ambao wanapandisha ngoma zetu kwenye channel zao ambao sisi hatufaidiki nao chochote, huwa tunajitahidi kuzishusha, tunaripoti kwenye YouTube moja kwa moja, au tunaangalia namna ya kufanya, kwa sababu imekuwa too much, watu wafaidiki na kazi zao. Kwa hiyo nadhani unanielewa ninachokisema. Yeah.
Fanya ngoma nyingi sana, lakini ngoma hizo zimepostiwa na channel tofauti tofauti. Unakuta ngoma yako imepostiwa na mtu wa Uganda.
Sasa Uganda mimi sijui hata sina hata ndugu Uganda. Kwa hiyo mtu wa Uganda anapata hela, alafu Mandojo hapa hapati hela. Mandojo mpaka kauze viatu ndo apate hela. Wakati kumbe mziki wake ndio utakuwa umpe hela nyingi mbaya, hata viatu vyenyewe asiuze, awe ananunua tu mapea anapanga pale kwenye showcase yake. Yes.
Dojo.
Eh baba.
Mlifanya ngoma kali sana miaka hiyo, lakini ngoma zenu zilikuwa yani zinanufaisha watu wengine sana, wengi wamenufaika. Hadi sasa tunapozungumza kuna watu bado wamepandisha zile ngoma zenu za zamani.
Ndio. Ni kweli kabisa. Unajua kusema kweli, sisi tulioanza mwanzo mziki, au sio? Teknolojia bado ilikuwa haijawa kubwa. Uelewa wa sisi wasanii wa mwanzo ulikuwa ni mdogo kidogo. Zilivyoanza hizi zikuja YouTube na nini na mitandao mingine. Kwa hiyo sasa watu walitumia fursa ile kutuibia, kwa sababu sio sisi tu labda tulioibiwa, wameibiwa wasanii sana. Mpaka leo hii unaona wasanii wengi hawajanufaika sana na muziki wao, wananufaika watu wengine. Lakini hiyo ilikuwa kwa sababu ya kutokuelewa mwanzo wa hiyo kitu. Lakini sasa hivi mambo yote yako sawa. Au sio? Sasa hivi kila kitu kiko sawa, digital platform zote ziko sawa. Sasa hivi tu watu wanaelewa. Kwa hiyo ni wakati wetu sasa na sisi kuanza kuvuna kile jasho letu ambalo na watu wenyewe waangalie channel, waingie kwenye channel za wahusika. Unaingia kwenye channel ya Domokaya unakutana na ngoma zote za albamu yake, unaingia channel yangu Mandojo unakutana na ngoma, au sio? Kwa hiyo wakitusupport wao, kiukweli sisi tunapata nguvu na tunafanya vitu vikubwa kwa sababu uwezo upo.
Watu wajitahidi kuangalia kazi kutoka kwa wahusika zaidi kuliko kuingia kwenye channel, kwa sababu tu unaweza ukaipata ngoma.
Bado mpo.
Wewe unakaa na mtu anakupenda, anapenda mziki wako, anakuambia Domo, ngoja ni play ngoma yenu moja naipenda sana, anacheza hapa Wanoknok. Anacheza Wanoknok, ukiangalia hivi jicho, ukitupia jicho, sio kwenye channel yako. Sasa Wanoknok ni nyimbo ya nani? Ya huyo bwana Abdalla nani au bwana nani nani? Sio sawa. Na ndio maana nasema Watu wajaribu kusupport wasanii moja kwa moja ili kesho usije ukaonyesha vidole ukasema yule alichezea au alifanya mziki starehe. Uongo. Watu walihaso hii mziki kufika hapo ulipofika. Kwa hiyo mazingira mazuri haya sasa, tusifungiwe milango, tuachie sasa tupate na sisi chochote, kwa sababu ishafika pazuri, si ndio? Tulipambana. Kwa hiyo muda wa kuvuna tuvune wote, wasije wakatokea wengine wakavuna afu sisi ukapigwa ukuta mmoja ukaambiwa eti hawa bana tayari sasa nyinyi mmemaliza, kaeni pembeni. Sasa waanze kuvuna watu wengine, wakati jembe wamepiga madigala. Hiyo sio sahihi, na ndio maana nasema jaribu watu kusupport kazi za wasanii moja kwa moja, kumsupport mtu moja kwa moja. Wa subscribe kwenye channel zetu za YouTube, sio haimkosti mtu hivyo, una subscribe basi inamuongezea credit wa msanii, itamuongezea kitu, hata shindwa kutoa tena kazi zake mpya na mpya na mpya na kesho na kesho kutwa.
Sawa. Kumekuwa na tetesi kwamba wasanii wa zamani na wasanii wa sasa, yaani kunakuwa kama wasanii wa sasa ambao ni vijana wa sasa hivi kama wanawavimbia hivi wasanii wa zamani kwamba kwa sababu nyinyi mlichezea nafasi, sasa wao ndio muda wao wa kuvimba. Hii ikoje hii?
Hiyo umechezea nafasi, nani anaisema kwanza? Ni wewe au ni kuna mtu mwingine?
Unajua mi nasomaga comment mtandaoni, utasikia bwana, afu hii wasanii wa sasa wanawavimbia wasanii wa zamani.
Inategemea na wewe mtu unaishi na watu vipi. Mimi kwa upande wangu ninavyoona, maana mimi nina connection kubwa na wasanii wa sasa wengi tu, naongea nao na tunakaa tunacheka tunapiga story kama tu eti huyu mkubwa huyu mdogo haipo. Si kama unaelewa. Nakaa na kina Mapunch, nakaa na kina Rhino King, nakaa na wakina wengi wengi, mimi nakutana nao wengi sana ambao sioni tofauti yoyote ambayo unaiongea. Sasa pengine hiyo imejengeka kwenye picha hiyo, alafu watu hatujui, kwa maana ya kwamba unakuta inaongeleka labda wasanii hawa waliokuwepo mwanzo wanawachukia hawa wasanii wa sasa hivi kwa sababu eti wao hawajafaidika na huu mziki, hawa wamefaidika na huu mziki. Lakini je, ni ukweli huo? Mbona sisi wengine tunaishi nao vizuri? Mbona tunapokutana wanatuheshimu na tunawaheshimu?
Kabisa. Na wanatambua kama
Kwa haya maneno yanatokea wapi? Au kuna kitu kinatengenezwa ili isitokee hiyo connection kati ya hawa na hawa waliokuwepo?
tengeneza utofauti sasa.
Maana inapotengenezwa lakini mimi naona wengi nakutana nao
Kwa sababu inaonekana sasa kama kutengeneza utofauti. Ni sawa. Ni tabia labda ya mtu moja moja ambayo nafikiri sio tabia za wote.
Labda mjumuiko huu wa legendary wote hapa unaleta picha gani? Kwa sababu mkitoka hapa bila shaka kuna kitu ambacho mtakuwa mmejifunza. Labda picha gani ambayo mtaingia nayo sasa mtaani baada ya kuperform hapa?
ni kwamba bado watu wanahitajika sana na jukwaa au wanahitajika sana kwenye jamii au kwenye industry ya hili soko.
Yeah.
Hili soko linahitaji hawa watu wote unaowaona. Yaani bila hawa watu hata hicho unachokiona hapa kisingefanyika. Hawa ni hatari zaidi. Hawa ndo wale natural born talented. Ndo sisi Madigala.
Tofauti.
Kwa hiyo haya majukwaa yanatakiwa yaendelee. Kama mimi nashukuru haya yataendelea, tunaamini na tunamwomba Mwenyezi Mungu. Lakini utaniamini kwamba watu walikuwa bado wana vitu vingi vya kuonyesha, walikuwa bado wana sanaa kubwa sana ya kuonyesha kwenye jamii, lakini kama walikatwa hivi kap, wakawa hawajui hata pa kutokea ni wapi. Lakini majukwaa kama haya ndo opportunity yenyewe ya watu kuonyesha sasa kazi zao na watu vile ambavyo walikuwa bado wamebaki nao sasa watoe waonyeshe. Yes.
Dojo, niambie kwenye hili tamasha hili, labda kitu gani ambacho utaondoka nacho kwa siku ya leo?
Baba. Kama kawaida. Mimi kiukweli nitaondoka na kitu kikubwa kwa sababu kwanza imenikutanisha na watu wengi ambao nilikuwa sijakutana nao wasanii wenzangu kwa muda mrefu. Kiukweli imetufanya tumekuwa wamoja tena upya, kwa sababu mwanzo tulikuwa kila mmoja yuko anafanya kimpango wake, lakini tamasha hili limetufanya tumekuwa tuko pamoja na watu, naona kabisa tunaanza kupanga mipango mipya. Tutakuja na mipango mipya mizuri kwa makundi kundi na kwa watu mmoja moja, kwa sababu tayari imetukutania watu wamebadilishana namba, watu wamebadilishana watu, kuna vitu vingi vitakuja kutokana na hili tamasha. Au sio? Kwa hiyo nitaondoka na kitu kikubwa kama hicho, na nitaondoka na kitu kikubwa pia kwa kuwafurahisha watu wetu, kwa sababu wameshamiss muziki wetu mzuri, au sio? Leo unaona kabisa watu wanapofurahi. Kuna watu ambao walimisi hizi raza au ulikuwa uzisikii kama zimefunikwa hivi, yani dhahabu wanajaribu kuifunika, sasa inang'aa, yani
Sasa inang'aa.
Sasa hivi
inachomoza tu automatic, yenyewe inang'aa, inaonekana.
Mvua tu ikinyesha udongo unasambaratika, hiyo inaanza kung'aa tena.
Bwana, nyinyi ni wazee wa Digala, hebu tuimbe kidogo ngoma moja hapa ili tumalize.
Eh baba, usiponisikiliza
Tanielewa vipi na nitaluza heshima tena unipi, kuvana pendeza hawamini na dhiki, eti nkicheka wanazani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi, nala na Mola kumbe wanga nono mixi, sio hadisi za sungula na fisi, hata safari imekuwa ndefu sifiki, ndicho kipindi nafahamu yupi rafiki yupi msaliti, azidi tukudisi, anafinya sisi kiki, kachala na chuki, fanya kununa vimba na upasuki, damu fulu mziki, kichemka tuna kiki, napiga ndefu hata biki haziandiki.
Bwana, wazee bado wa moto kabisa.
Full energy afu full ma content, wategemee tatu kutoka kwa Mandojo na Domokaya, tatu za moto sana. Au vipi bana? Hii ni extended play na itakuja na tutawaambia zitakapokuwa tayari. Eh baba, hip hop banjo moja verse tatu, kodi mbili na che moja.
One love.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.